Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Tunasoma hotuba fupi ya marehemu Nyarugusu tariki 8 mwezi wa 2 mwaka wa 2025. Hotuba ya marehemu. Majina ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Kalonda Mkombozi Joella. Kuzaliwa kwa marehemu. Marehemu alizaliwa pa Bujumbura Kamenge mnamo tarehe 25 za mwezi wa kwanza mwaka wa 2005. Marehemu ni mtoto wa jamaa ya Bashama Kolo Bashimema, nyumba ya Misoo. Wazazi wa marehemu. Baba wa marehemu aliitwa kwa majina ya afuatayo: Jedone Kalonda wa jamaa ya Bashama Kolo. Mama wa marehemu anaitwa kwa majina ya Rosa Monica wa jamaa ya Barundi. Elimu. Marehemu alikuwa mwanafunzi wa shule la sekondari Fraternite, kidato cha 4 ndo aliishia. Marehemu alikuwa mchezaji wa mpira wa miguu. Magonjwa yaliyompeleka marehemu hadi kifo. Marehemu aliumwa ugonjwa wa tumbo kuuma na upungufu wa damu mwilini. Matibabu. Marehemu alitibiwa kwenye hospitali kuu ya Wakongo. Alilazwa hospitalini muda wa siku 9 na siku ya 10 marehemu akafariki. Kifo. Marehemu alifariki siku ya Alhamisi tarehe 6 mwezi wa pili mwaka wa 2025 na saa 9 za mchana. Siku za marehemu alizoishi hapa duniani, marehemu aliishi miaka 20. Benumbi weti miomo.
Miwechi miomo miomo longe uno mwana alinganya mwaungwa ya Kenya yo tuma na ila miomo longe miwechi miomo
Twakubakana betwete mbuka igosa uno
ubakana lya bula
twapata menge menge chamanga
ketaka tole manga itenda
benu batano kule emo itu yabengecha ine shina ositenda ino
byanya bichi auno mwana
ya ubakanya ine lomba kabile bitu bya depuis aite uno mwana uchimi
sisi ositenda ino etulumbakanya tubenge na tule na mbebe yani chamanga lomba kalwa tole mulenganya nyake wa uno mwana
lunge mpare ete chimi ine na obele binge bitu ete bino
chino chalo sisa bino bitu bimo tumubakanya batana
bitu bityo embe wa na byatolwe pana bino
eno
ubakanya manga tole mona longe losuku anga ona ba enge etu tatwa isemba iba bibyo twatenda anga ona ba lo enge etu tamu ete enge etu ete eno twaola ano byanye byabula manga masama sachina chitwa ba
sachitano mpaka bino.
twatoto ele eno ni wechi ni omo.
Tushina bya manga bitenda ma ele ano otenda bino bibeli tumema tukane kimya ni wechi.
Zone ya kwanza. Kwa kweli kama alivyoongea mwenyekiti, swala kama hili kwa familia, sisi tunamjua huyu binti alikuwa ni binti wetu ambaye alikuwa akiwa kwenye michezo ya wanawake, na kipindi tulivyosikia kwamba amepoteza maisha, kwa kweli tumeshangaa na tumesikitika, kwa sababu kitu kama hicho sisi tulikuwa tujui kama anaumwa. Kwa hiyo tunachoombeni kwa familia, kwa wale mabinti wetu ambao wamejitolea kwenye michezo, kama akipata matatizo ya magonjwa mtufahamishe, ili tuweze kutoa hata mchango kidogo ambao unaweza ukamsaidia bado akiwa uhai. Hata endapo atapoteza maisha au amejua kwamba kikundi changu ambacho nilikuwa nikikichezea wamenipa mchango na wamenisaidia. Lakini kwa hali kama hii kwa kweli haijafurahisha, na tunawapa pole familia ambayo imepotezwa na marehemu pamoja na kijiji. Sisi tuna majonzi makubwa kwa sababu kwa wale ambao waliokuwa wakijitokeza kwenye michezo, huyu alikuwa ni mmoja wetu shupavu. Hata kama tuliwahi zone ya kwanza, tuliwahi kuchukua kombe, yeye alikuwa ni mlengwa wetu mkubwa ambayo ilikuwa ni tegemezi yetu. Ila tunasikitika kwa sababu Mwenyezi Mungu amemchukua. Tulikuwa tumempenda, lakini Mungu kampenda zaidi yetu. Na ninamkaribisha mwenyekiti wa michezo kambi ili aweze kuongea mawili ambayo atakayeongea hapa pia na kusoma risala. Karibu mwenyekiti wa michezo.
Bene Migwechi. Jamani, mie sina mengi sana ya kuongea, ila tu kama mama alivyosema tuna majonzi, lakini tu nimpatie nafasi dakika moja. Utaratibu ukoje? Ibada zingine zitafanyika kule za kanisa hakutakuwa
Ibada ni mchango ya familia.
Nyie mtafanya ibada kule. Basi niombe tu mwenyekiti tumpatie nafasi mwenyekiti wa shirikisho dakika 2, naye aongee machache kwa sababu yeye ndo analea wachezaji kambini, ili naye tumpatie kwa heshima hiyo nafasi hiyo.
Muda unaisha.
Wechi, ni kweli dada huyu alikuwa ni mwanamichezo, alikuwa ni mwanamichezo wa timu ya Star Girls ya hapa CE kwenye zoni ya kwanza, na timu hii ya Star Girls iliundwa mwaka 2023. Ilikuwa na wachezaji 22 na yeye akiwemo miongoni mwa wachezaji hao 22. Na mchezaji huyu alikuwa mahiri, alikuwa ni striker, ni mshambuliaji kwenye posti ndani ya uwanja alikuwa akicheza namba 11, lakini numero dorsal, kwa maana numero yake ya mgongoni alikuwa anavalia namba 17. Ingekuwa jezi za utaratibu wetu, jezi za Star Girls ingekuwa na namba mgongoni, namba 17 ingekuwa juu ya jeneza, lakini bahati mbaya ni kwamba jezi zao hazina namba mgongoni, kwa hiyo ikawa imepita hivyo. Lakini mchezaji huyu kacheza ligi 4, kaanza kucheza ligi ya zoni ya kwanza na timu hii ndio imechukua kombe akiwa amechangia vya kutosha, lakini wakacheza ligi ya Queen Cup wakaishia hatua ya 16 bora, lakini wakacheza ligi ya GRS wakaishia robo finali, lakini wakaja wakacheza Nyarugusu Wanawake Cup iliyoandaliwa na chama cha mpira pa kambini, na timu ya Star Girls ndio walichukua ubingwa na ndio ubingwa kwa sasa anashikilia kombe. Kwa mechi alizocheza zilikuwa ni mechi 16 kwenye mashindano yote hayo manne, lakini ikabahatika kufunga mabao 3. Kwa hiyo ulimwengu wa kisoka kambi ya Nyarugusu na nje ya kambi, kwa sababu kwenye grupu zetu za WhatsApp tulisukuma hizi taarifa na zipo mtandaoni kwa sasa. Kwa hiyo tumelia sana kuachwa na mchezaji kama mchezaji, ila pole sana kwa wadau wote kwa ujumla, hususan timu ya Star Girls kwa hapa kambi ya Nyarugusu pamoja na familia. Pia tuombe Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Asante sana.
Benu Mikwechi Miomo. Mimi naongea neno moja tu na vijana.
Yangu moja ni hii. Zone ya kwanza kwa mwaka huu haturuhusu kanisa yoyote kuja kuzika maiti ya mtu yoyote ambaye hana dini. Wito wangu ni huu tu kwamba kama kijana upo, una sababu yote ya kumtafuta Mungu wakati ungali hai. Kuna misikiti, kuna makanisa, kuna sehemu yoyote, tafuta wakati ungali hai. Hatutamani mtu afe ndio tuanze tafuta watu wa kuja kuzika. Hiyo ndio ujumbe wangu. Asante sana.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.